Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, amani za Rahmani, kudra zake Manani na ulinzi wake Qahari uwe juu yenu popote pale mlipo, na kupendeni kwa ajili ya Allah, na nampendelea kila mmoja awe pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kule peponi. Sema amin, sema amin, amin, amin ya rabbal alamin. Mpendwa mtazamaji, bila shaka muumini anapenda amali njema, na huu utamkuta daiman hajamaliza amali isipokuwa amefikiria kuanza amali nyingine, kitendo kingine chema ambacho kinamsogeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi ndivyo muumini anavyoishi, anafikiria vipi tamridhisha Mwenyezi Mungu katika kila uwanja, katika kila pahala, katika kila neno nalolitamka, katika kila kitendo ambacho ninachokitenda. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, muumini hatosheki, hashibi na amali njema mpaka aone kwamba mwisho wake, hatima yake ni anaingia peponi, mkono kwa mkono hadi peponi. Anasema vile vile Ibn al-Qayyim anasema hivi, walabdu kullama wasaa fil birri wusia lahu fil janna. Ya Allahu ya Karim. Anasema kwamba mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kila atavozidi kufanya amali njema, akafanya amali nyingi katika maisha yake, hakika yake yeye anapanuliwa sehemu yake kule peponi. Ina maana kila unavyozidi kufanya amali njema, basi eneo lako la peponi, makazi yako, makasri yako, neema zako, starehe zako, furaha zako kule peponi zinazidi kupanuliwa, zinakuwa kubwa zaidi na zaidi. Sasa mpendwa mtazamaji, usitosheke, usishibe na amali njema. Umetoa sadaka, funga. Ukishafunga mchekee, mtabasamie mwenzako. Ukishafanya hili, fanya hili, mpaka ujue ya kwamba kwa kadri ninavyotenda amali njema, basi mi hakika yangu nasogea zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muumini hatosheki, hashibi na amali njema mpaka iwe mwisho wake ni peponi. Vile vile unazidi kupanuliwa sehemu yako peponi kwa kadri unavyozidi kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kadri unavyozidi kuongeza amali njema. Kuongeza amali njema ina maana kuongeza na kupanua sehemu yako peponi. Fanya kazi hilo inshallah taala, mkono kwa mkono hadi peponi.